Wanasimba mnamtaka Young Africans?
Sisi sio kumtaka Yanga. Sisi tunazihitaji timu zote zinazoshiriki kwenye ligi ya NBC. Kwa sababu ukituambia tunamtaka Yanga, pointi tatu za Yanga haziwezi sisi kutupelekea kwa bingwa pekee.
Pointi tatu za Yanga
haziwezi kutupelekea kwa bingwa pekee. Maana yake tunahitaji pointi tatu kila timu ambayo inashiriki kwenye ligi ya NBC. Lakini za Yanga tunazihitaji zaidi. Moja katika timu ambayo tunahitaji kwenda kulipa kisasi, ambayo dini ya Kiislamu imesema al-kisasu haqu, Dar es Salaam Young Africans. Na sasa hivi haki ya Mungu na kuapia Ngwale na kuapia.
Kisasi kipi Kisugu? Kisasi kipi?
Kwanza nipongeze bodi ya ligi kwa kutoa ratiba mapema. Hii ratiba baada ya kutoka, wakiangalia tarehe 12 tunakutana kwenye ngao ya jamii. Kuna watu kila kilala wakiamka wanaambia Mungu rudisha siku nyuma. Hawatamani kusikia.
Hawatamani kusikia kukutana na Yanga.
Hawatamani kuomba.
Wao ndio walikuwa wanaongoza kusema wanakutaka sana.
Shehe, mwaka huu tumekutana nao mara tatu hao. Kataa.
Yeah, sure.
Tumekwenda Zanzibar tumewagonga.
Tumekutana mara nne, mara nne.
Tumekutana nao tena mjomba wao kaokoa na kwa ndege. La tatu akakimbilia jumba la Mzee Mbonde.
Jumba la Mzee Mbonde.
Katika jambo ambalo wana Simba tunahitaji kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema ili kukutana nao hawa katika ngao ya jamii. Tunawahitaji, tunawataka. Na tulikuwa tunajua namna ambavyo tarehe 12 tunakutana nao. Hivi ninavyozungumza na nyinyi waandishi wa habari, vijana jana wamerejea mazoezini na mambo yanakwenda vizuri, mambo yanakwenda sawa sawa. Lakini lazima tuwapongeze bodi ya ligi. Lazima tuwapongeze chama cha mpira wa miguu Tanzania, kwa maana nini? TFF.
TFF.
Unapokwenda kuona ratiba, maana yake unaashiria unakwenda kufanya maandalizi kwenye ligi ya NBC. Kwa hiyo sisi tunaendelea na maandalizi, mashabiki tunaendelea kusupport ili kuhakikisha kwamba mipango ya Simba mwakani inakwenda na kasi sawa sawa.
Wanamhitaji sana Young Africans, iwe jua iwe mvua, kumwogopia.
Yes. Sisi hatuwezi kumhofia. Tunaomba Mwenyezi Mungu ili kuona namna ambavyo tunakwenda kulipa kisasi hapa.
Kisasi gani ambacho mnalipa Kisugu?
Naamini historia ipo.
Kisasi kipi?
Kwa miaka ya hivi karibuni walikuwa wanapata matokeo dhidi yetu.
Bado halijawatoka.
Baada ya kwenda kufanya usajili uliokuwa bora, usajili uliokuwa mkubwa, usajili ambao tuna imani mwaka huu tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tunamhitaji. Leo hii kama tutakaa na pressure ya kuogopa hao, Al Ahly tutafanyaje? Mehara Kubra tutafanyaje? Al Ahli Tripoli tutafanyaje? Leo hii sisi tukae sijui kuna sema chuga hiyo, tuogope hayo.
Chuga mashine ile, chuga ile kaka. Unaona chuga ile? Chuga boy.
Dalili ya mvua ni mawingu ngwa. Hali mbaya.
Hali gani tena Kisugu?
Mambo yamekataa. Na ndio kaumana ukimya umetawala. Subirini musikie miruzi. Sisi mwaka huu ama zao.
Ama zao.
Ama zao.
Lazima kieleweke.
Kitaeleweka inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yes.
Bana, nikushukuru sana Kisugu.
Asante, nashukuru. Wewe nani, mbona una jambo?
Nataka nikuulize, ratiba imepangwa lakini wanadai viongozi walikusanya pesa nyingi sana kwenye vilabu mbalimbali vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania na hawajaweza kutoa tuzo kwa wachezaji kwa msimu uliopita, misimu miwili iliyopita mfululizo.
Kwanza lazima nikiri kwamba ni kweli bado tuzo hazijatolewa. Lakini ninachojua mimi TFF ni taasisi ambayo inaendeshwa kwa utaratibu na mipango yake. Leo usilete hoja mwandishi kwa nini tuzo hazijatoka. Maana yake taasisi ishughulike na jambo moja? Haiwezekani. Rais wa shirikisho ametoka hadharani na amethibitisha tuzo mwaka huu zitafanyaje? Zitakuwepo. Kikubwa ni subira. Nyakati sahihi ni nyakati za Mungu, na nyakati zikifika mtaitwa waandishi wa habari, mtakwenda kushuhudia. Mbona unawahaka kuonea Mapemba?
Mimi naamini na ina imani kubwa na chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF, na imani kubwa na bodi ya ligi. Mizani Mheshimiwa Rais amezungumza hilo na amekuja kulitangaza hilo. Mimi naamini nyakati saa hizi itafika, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nami nitapata ofa ya kuhudhuria katika hiko ambacho ulichokiuliza. Yes.
Bwana, jezi mpya vipi? Tudokezee basi.
Tarehe 1.
Umeiona kwanza?
Tarehe 1. Tarehe 1.
Tarehe 1.
Dar es Salaam inakwenda kusimama. Afrika inakwenda kuzizima. Haijawahi kutokea. Ndiyo kwa mara ya kwanza inakwenda kutokea. Jezi zinazokwenda kuvaliwa na Simba, kitambaa kinachokwenda kutumika kwenye jezi ya Simba kwenye bara la Afrika haijawahi timu yote kutumia hicho kitambaa.
Haipo.
Tumpongeze sana Jeruti. Kazi anayoifanya ni kubwa, anaendelea kutuheshimisha. Anatusababisha tutembee kifua mbele mashabiki wa Simba kwa ubora wa jezi ambao anafanyaje anazozileta. Ni waombe sana mashabiki wa Simba waandae vibubu, tuweke 200 200 ili kuhakikisha siku ya jezi za uzinduzi kila mwana Simba anakwenda kununua jezi kutoka nani? Kwa Jeruti.
Sawa sawa.
Inawezekana kwa mara ya kwanza ndugu zangu wa Dodoma, katika uzinduzi wa jezi Mwamba Kisugu naweza nikawepo Dodoma. Haiwezekani kwa ubora wa jezi. Kwa mara ya kwanza Simba watazindua jezi, wanajua wao sehemu ya kuzindua, lakini Mwamba Kisugu kwa mara ya kwanza nitakwenda kushirikiana na watu wa Dodoma kuhakikisha tunakaa sehemu moja, tunakwenda kununua jezi za Simba, tuna enjoy pamoja ili kuhakikisha tunatamba mjini kwa ubora wa jezi ambazo Jeruti tunakwenda kufanyaje, anakwenda kutengeneza. Wewe Ngwale, nikupe sifa ya jezi ya Simba mwaka huu.
Tupe.
Kama unavaa jezi ya Simba ukiwa na maradhi, Mungu anakusamehe na maradhi yanakuondoka kwenye mwili wako. Kama una mikosi ukivaa jezi ya Simba, Mungu anaondoa mikosi. Na kama una pressure, Mwenyezi Mungu pressure anaishusha. Kwa ubora wa nini?
Kwa jezi ya mnyama.
Kila mwana Simba hakikisha kwamba anakwenda kununua jezi bora ili kuhakikisha kwamba anakwenda kumpa support mzabuni, kwa sababu tunapokwenda kumpa support mzabuni ni kwenda kutimiliza ahadi ambazo alizoweka ndani ya Simba. Aliweka ahadi ya Iriza, Iriza limekuja. Aliweka ahadi ya mchezaji, mchezaji amemleta. Lakini pia mwaka huu kuna mchezaji mimi naamini atashirikiana na uongozi wa Simba, ataleta mchezaji mwingine. Kikubwa niombe wana Simba kuhakikisha tunakwenda kuwapa support mwekezaji Mohamed Dewji, tunakwenda kumpa support Jeruti. Mimi naamini ubora wa Simba na uimara wa Simba unatokana na namna ambavyo watu walivyokuja kuwekeza. Lazima tuseme ukweli Ngwale, mpira unahitaji uwekezaji.
Tuwa support hao matajiri hao.
Lazima tuseme mpira unahitaji nini? Pesa. Leo kama anatoka Kizuruda kutoka Mbagala Mwanamtoti hahitaji wawekezaji katika Simba, huyu anakuwa mnafiki na mtu akumlani. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Pale. Sasa mwacha wewe. Sema tu kwa sababu pale hakuna hajapata beki mwingine, ndio maana anacheza basi. Yaani wale wengine wakina Kibwana Shomari nani? Ndio Kibwana Shomari wale. Wale viwango vyao vidogo. Kwa hiyo ndio maana yule pale karudi, kaza kuna nini, lakini angekuta pale ile namba ina mtu kabisa mwenye anapiga kazi kweli kweli. Ah, yule angemwacha.
Mzee Mabomu, kwa hiyo wanatajwa wachezaji mbalimbali kutua viunga vya Msimbazi. Peter Shalulile ni mmoja wao.
Si nishawaambieni wewe? Nishawaambieni.
Tayari amesha saini.
Mimi nishawaambieni kuna Peter Shalulile. Umeelewa? Narudia tena Bruno Fernandes. Umeelewa?
Fernandes yupi huyo mzee?
Huyu wa Manchester United bwana, mbona mnielewi?
Fernandes top assist wa
Nilishawaambieni na nani? Na Matias Cunha, mbona mwelewi? Watu washamaliza. Kuna Bruno Fernandes, kuna Matheus Cunha. Umeelewa? Afu Chama Mwamba Lusaka nyinyi taifa yake bado hamjaipata. Chama naye anaenda Manchester United.
Mnabadilishana.
Tunabadilishana nao. Sisi tunawauzia. Wanatupa hela na wachezaji hao wawili.
Yaani mnapewa hela na Matheus Cunha na Fernandes kwa Chama mmoja.
Yani na pesa. Sasa wewe Chama unamuonaje yule? Na wale Manchester wamemchukua Chama, kuna faida nyingi wanazipata. Kwanza kuna faida ile goli lake la Puskas.
Ina maana kitendo cha kutua pale Old Trafford, ina maana wazungu wengi watakuwa wanaenda pale kutalii kwenda kumwangalia Chama, mtu alopiga goli la Puskas. Ndio maana Manchester wamemng'ang'ania yule. Na Chama sio kama alikuwa Manchester tu peke yake. Arsenal nani, timu nyingi zilimtaka Chama. Umeelewa?
Anatajwa winga kutoka South Africa ambaye tetesi zinaeleza kwamba mlimgombania wewe na Young Africans, lakini vita umeshinda wewe.
Huyu Kalisto.
Ni mchezaji wa aina gani?
Mchezaji mpaka hapo kwanza unajua wachezaji hawa. Mimi kusema kwamba nilikaa nikamfuatilia nitakuwa naogopa.
Mna winga za kutosha pale Simba, lakini bado mmeongeza winga mwingine.
Sasa
Mnaenda kutengeneza nini?
kama kocha mwenyewe amemtaka basi haina shida. Sababu kocha mwenyewe ndo kamuona. Kwa sababu mimi ukiniuliza mimi kwamba kumfuatilia sikumfuatilia kiukweli kabisa. Yaani sasa hivi ndo kidogo namsikiliza, ndo namwangalia kwenye clip zake.
Kwa clip hizo zote.
Kama kwenye clip akiwa kweli kama hivi, yule kweli mtu kwenye clip. Lakini kocha kwa sababu kama kocha mwenyewe ndo kamtaka na ina maana kamfuatilia kamuona. Kwa hiyo kama kocha mwenyewe kampenda, basi huyo ni mchezaji. Tutapata burudani.
Kwa maana hiyo Simba msimu ujao?
Sisi Simba msimu ujao kama nilivyowaambieni kwamba ni timu ambayo sisi tunayotaka raundi ya niseme michezo raundi ya 20 na michezo 20 ya kwanza. Sisi tushatangaza ubingwa, ndio tunachohitaji sisi. Zaidi hapo hatuna kingine tena. Yaani bado mechi 10 ligi iishe, Simba awe bingwa. Ndio tunachotaka sisi.
Unazozungumzia vipi thank you za Simba ambazo baadhi ya wachezaji kama kuna watu wana mashaka na kuwatoa ndani ya kikosi cha Simba ikiwemo Nabi Kamara, wakina Pinpin Kamara, unazungumzia vipi hili swala?
Pale katika zile thank you zile ni moja tu kidogo pale ndio mimi imenishtua ya golikipa. Kamara ndo kidogo mimi imeniumiza, lakini hizo nyingine zote wako sahihi.
Wako sahihi.
Kwa sababu kama yule pale ina maana kocha mwenyewe hakuendana naye. Kwa hiyo kama mtu kama kocha mwenyewe nani kama achia apate nafasi, au wengine wakina Soa chizi kuondoka sawa. Umenelewa? Au wengine wakina Chasambi mwache ndiye akajitafutia ugali.
Soa?
Achoto Soa chizi.
Mna maana gani?
Ile Soa na Morrison unajua afadhali tu na Morrison. Soa na Morrison.
Uchizi wa Soa umeanzia wapi?
Wewe kitu umeliona wewe limekuja kafungiwa mechi 5 na TFF. Katoka hapo tena huku mechi 5 hazijaisha analeta matatizo tena Simba Sports.
Kwa hiyo
yani kafungiwa na TFF. Hapo hapo tena analeta tena matatizo kwenye Simba. Watu wakamtibua kabisa.
Nasikia ameenda pale Singida anakaa miezi 6 anaenda Yanga.
Sasa sio aliende, acha liende ile si chizi. Sasa wacha liende.
Atakuja kuwasumbua kwenye
Bwana wewe bwana wewe Simba inakuja inasumbuliwa na nani wewe? Wewe Simba inakuja nimeshakwambia. Mechi raundi ya 20. Sisi tushatangaza ubingwa.
Raundi ya 20.
Yaani bado mechi 10 ligi iishe. Sisi tushakuwa mabingwa. Yaani si msimu ujao mabingwa tunakuwa mapema.
Yaani msimu kiufupi msimu ujao Jangwani mnapita.
Sisi tarehe yani bado mechi 10 sisi tutaenda kunya Jangwani. Yaani sema mwaka huu tutakunya mapema unajua. Yaani ligi bado haijaisha tutaenda kunya. Yaani wewe acha tu. Yaani wajiandae.
Kabla ligi haijaisha.
Yaani bado mechi 10 sisi tunaenda Jangwani kunya kwa sababu tushakuwa mabingwa. Sasa ukishakuwa bingwa
tuna pale Jangwani mnataka mpafanye pa kwenu sasa.
Sisi pale ile sehemu ni poli. Sasa kama sehemu ikiwa poli, sisi ndio sehemu ya kwenda kuchimba dawa.
Wameweka vifusi pale, ikitokea wamejenga uwanja sasa. Mkakuta uwanja pale.
Yanga wakijenga uwanja.
Mtakunya wapi?
Yanga ajenge uwanja. Mimi si naondoka Tanzania. Yanga ajenge uwanja pale pale ajenge uwanja pale. Wewe bwana wewe.
Yanga akijenga uwanja.
Sisi nakwambia vipi msimu ujao bado mechi 10. Sasa sisi tunaenda Jangwani pale kumwaga mambo yetu. Mapema tunaenda kuchimba dawa.
Hatari.
Yaani msimu ujao sisi hatusubiri mpaka ligi iishe. Sisi kuchimba dawa mwakani mapema. Au kama wana hela ya kujenga wajenge.
Kabla ya ninyi kwenda
kabla sisi kwenda kuweka. Lakini msimu ujao, lakini wale kujenga hawajengi. Pale sehemu unajenga manispaa pale yenyewe haitaki pale. Utajenga je wewe utajenga kwenye maji? Hela yenyewe kujenga kwenye maji wanayo wale. Au wanaokopea tu hapo. Wewe bwana nyinyi.
Basi kila laheri kuelekea kujiweka fiti kuelekea kwenda kunya Jangwani.
Tarehe 13. Yaani tarehe 13 tutaenda kupiga kama ya fungo.
Unajua fungo anavyoweka tarehe 12 sisi tunamgonga, tarehe 13 tutakujaza kama fungo. Unajua fungo anavyoweka mzigo fungo. Maki ile ya juzi, unajua juzi ujue nilipiga kidogo sana.
Haikuwa serious sana.
Yaani juzi ilikuwa yani nilileta kidogo, lakini tarehe 13 tena kama wazee wamenikasirisha kusema wanachimba mikwala kwamba oh, sijui mtu yote wakirudia tena. Sasa sisi tunarudia tena na nyinyi wazee nyinyi mtufanyi lolote. Kama safari mkutufanya lolote, basi natukuja kunakuja kuweka na mtufanyi lolote. Kama mzee Msumi unatutisha nini bwana wewe mzee? Acha kutisha watu mzee Msumi wewe. Wewe mzee umezaliwa hapo na Ocean Road uko totisha sisi.
Hauna kutisha.
Sisi tumezaliwa Pangani bwana. Wewe Pangani uzaliwe Pangani utishwe na mtu kazaliwa Ocean Road. Wewe bwana wewe acha.
Shukrani sana.
Asante.